Sasa kuna mwingine anaweza akauliza, daktari, nitajigunduaje sasa kama mwili wangu tayari umeshazidiwa na mabaki haya ya oksijeni na nipo katika hali ya msongo wa free radicals, yani oxidative stress? Kuna mbinu mbalimbali za kimaabara ambazo zinaweza kutumika kuangalia jinsi gani mwili wako uko katika msongo wa mabaki haya ya oksijeni, yani oxidative stress. Kwanza kabisa, jitizame unateseka na magonjwa gani. Magonjwa haya yanaashiria ya kwamba yaweza kuwa mwili wako uko katika oxidative stress. Mfano, pumu ya kifua, yani asthma, kama umekuwa ukisumbuka na kubanwa kwa kifua katika majira tofauti tofauti, naomba ukachunguze kwa kina, yaweza kuwa uko kwenye oxidative stress. Maradhi mengine ni magonjwa ya viungo, yani arthritis. Kama wewe unasema yaweza kuwa una osteoarthritis au una rheumatoid arthritis, baridi yabisi au una baridi moto. Maradhi hayo ya viungo yanaashiria ya kwamba yaweza kuwa uko kwenye oxidative stress. Magonjwa mengine ni magonjwa ya ngozi, magonjwa ya ngozi ya kuwasha. Unakuwa unawashwa ngozi inatutumuka viupele ambavyo havikomi. Unatumia njia mbalimbali za kushusha kinga ya mwili isipambane na yule anayechokoza ngozi yako isitutumuke. Wengine wanaambiwa una allergy na hiki, una allergy na hiki. Nenda kajitizame, yaweza kuwa uko kwenye oxidative stress, ndio maana unapata pumu ya ngozi au eczema au atopic dermatitis au psoriasis. Maradhi hayo yote yanaashiria kwamba mwili wako unapata majeraha makali sana. Shinikizo la damu. Tumeona mwili unapokuwa katika msongo wa mawazo kwa muda mrefu, unaweza ukaibua shinikizo la damu. Maumivu makali wakati wa hedhi, upungufu wa nguvu za kiume, mvurugiko wa homoni kwa wanawake. Mambo hayo yote yanaashiria ya kwamba kuna kitu ambacho kinaustua mwili kwa ndani. Hiyo ni njia ya kwanza, kwamba unajifanyia utathmini kutokana na dalili ulizo nazo. Njia ya pili ni kwa kutumia sampuli za damu na kupeleka maabara. Daktari anaweza kukutathmini jinsi gani mwili wako unapata mashambulizi kwa kutumia sampuli ya damu. Mara nyingi ukisoma tafiti nyingi zinaonyesha kwamba kipimo cha C-reactive protein kinaweza kutathmini jinsi gani mwili wako uko katika mashambulizi. C-reactive protein ni nini? C-reactive protein ni protini ambayo huwa inatengenezwa na ini la binadamu pale mwili unapokuwa unapata mashambulizi. Kwa hiyo mwili unapokuwa katika mashambulizi makali utatema kiashiria kwenye damu ambacho kinaitwa C-reactive protein. Lakini ili uwe specific zaidi, tunasema ya kwamba unatakiwa upimwe high sensitivity C-reactive protein. High sensitivity C-reactive protein ni kiashiria makini zaidi kinachoashiria ya kwamba mishipa yako ya damu iko hatarini, inapata majeraha makubwa. Ni kiashiria ya kwamba moyo wako uko hatarini kupata shambulio la moyo kwa sababu mishipa ya moyo inapata majeraha makubwa. Kwa hiyo ukitaka kupima kiwango cha msongo wa sumu zinazoelekezwa katika mishipa ya damu, utatakiwa upime kipimo kinaitwa high sensitivity C-reactive protein. High sensitivity C-reactive protein haipandishwi tu kwa sababu ya mwili kuwa na msongo mkubwa wa free radicals au mabaki ya oxygen Pia mambo mengine yanaweza yakaathiri jibu hilo. Mfano kama una wiki chache tu tangu umeugua labda UTI au homa yoyote kali, unaweza ukajikuta kwamba C reactive protein inapanda, kwa sababu homa kali inasababisha pia mwili kupata majeraha, kwa hiyo jibu linaweza likaathiri. Lakini kama hivi karibuni hauna historia ya kuumwa kitu chochote na tukakupima high sensitivity C reactive protein ikawa iko juu, ikiashiria ya kwamba uko hatarini, mwili unapata majeraha makali, ni moja kwa moja kabisa tutakwambia ya kwamba mwili wako uko katika mashambulio makali sana. Hiki ni kipimo ambacho mimi naona kiutafiti kinaweza kikatumika, na kipimo hiki kinapatikana sehemu mbalimbali katika hospitali mbalimbali, na ni kipimo ambacho unaweza ukakiomba na ukapimwa. Madaktari wengi sana wanakisahau hiki kipimo, lakini nimekuwa nikiona wagonjwa wengi wenye uzito mkubwa. Kuwa na uzito mkubwa tu ni ishara ya kwamba yale mafuta ya ziada yanayokalia mwili yanauweka mwili unayatizama yale mafuta kama kivamizi, na mwili unaanza kupambana. Na mpambano unapoendelea, mwili unatengeneza viashiria ambayo tunaita high sensitivity C reactive protein. Kwa hiyo kitambi au uzito mkubwa au mafuta ya ziada yanaweza kukuhatarisha pia jibu hilo kusoma juu. Kwa hiyo wagonjwa wengi ambao wana uzito mkubwa wanalalamika matatizo ya viungo, matatizo ya pumu ya ngozi, kifua. Ukiwapima high sensitivity C reactive protein unaikuta iko juu. Na pia wagonjwa ambao wana kisukari, tumeona ya kwamba mwili unapolemewa na sukari nyingi huwa unazalisha mabaki ya oksijeni mengi sana. Kwa hiyo wagonjwa wa kisukari ni kundi mojawapo ambalo unatakiwa uwapime high sensitivity C reactive protein ili uweze kuwasaidia kushusha hili jibu kwa kutumia chakula au mbinu yoyote ile, ili uweze kumpunguzia magonjwa ya mashambulizi ya viungo vya mwili. Kuna watu wengi sana ambao huwa wanakuja na maradhi ambayo yanaashiria ya kwamba anahitaji kile kipimo, lakini watu wengi huwa wanakiruka hiki kipimo. Kwa hiyo ya kupasa wewe ufanye vipimo hivi, vinaweza vikaashiria ya kwamba kitu ambacho kimekuwa kinakutesa siku zote na ukipatii suluhisho, yaweza kuwa uko kwenye oxidative stress. Naitwa Dr. Boaz. Unaweza ukanifuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, napatikana kwa jina la Dr. Boaz Mkumbo MD. Asanteni sana, Mungu awabariki sana, tukutane katika somo lijalo.